Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na Mwijaku. Kama nilivyokuambia kwamba kuna vita nzito sana imeweza kuibuka kati ya Baba Levo na Mwijaku, ukiachilia mbali na ya Mwijaku na Manara, Mwijaku na Hasani Mwakinyo, kuna hii ya Baba Levo na Mwijaku ambako Baba Levo mchana Mwijaku kwa kumwambia kwamba kwa sababu kuna interview ambayo Mwijaku akafanya akamuongelea mwanamke wake Baba Levo kidai kwamba ni ana tabia ambazo hazifai na vitu kama hivyo. Sasa Baba Levo anasema mke wa Mwijaku ndo mtu asiyefaa zaidi kwa sababu anatoka na bosi wake ambaye anafanyako kazi kimapenzi. Na Mwijaku alijaribu sana kumhamisha kazi sehemu ambayo mke wa Mwijaku alikuwa akifanya, lakini ilishindikana kwa sababu yule mwanamke anafanya kazi kwa bwana wake, yani kwa mchepuko wake, unajua zile. Sasa Baba Levo amekuja na kusema kichwa mviringo akijibu mniambie, mimi ndiyo babake, asinijaribu kabisa, anajijua ameoa malaya alafu anaanzisha vita. Anajijua ameoa malaya alafu anaanzisha vita. Mdogo wangu kichwa mviringo, nimesha kukaza kwamba nimesha kukataza vita na mimi. Vita zako za kitoto peleka kwa watoto wenzio, hapa kwangu pagumu sana. Huyo mkeo ndio maana kapotezea inshu ya vimodo. Kwamba kapotezea inshu ya vimodo wale. Kozi anajua alikubali tukio la bosi wa, kwamba kwa sababu anajua alikubali tukio la bosi wa Kago, pumbavu. So maana yake okay, by the way hapa maandika kwamba huyo mkeo ndio maana akapotezea issue ya vimodo kwa sababu anajua ulilikubali tukio la bosi wa Kago, pumbavu. So maana yake ni kwamba mke wa Mwijaku amepotezea issue ya wanafunzi kwa sababu anajua Mwijaku yeye alikubali bosi wake mkewe aendelee kimapenzi na mkewe. Unaona bwana, yani ni kama vile alikubali mke wake amsaliti na bosi wake, basi ndio maana mkewe pia amepotezea issue ya wanafunzi. Ndio maana hapa anasema kwamba huyo mkeo ndio maana akapotezea issue ya vimodo wale wanafunzi sasa. Maana anajua ulilikubali tukio la bosi wa Kago, pumbavu.